Banda, mmemaliza kucheza mechi dhidi ya Pirates na mmepoteza kwa mabao 2-1. Labda mchezo unauzungumziaje? Maana defense mlicheza vizuri, lakini ilionekana kama maforward wenu walikuwa na hofu kidogo.
Unajua kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. La pili tumecheza na Pirate. Ninavyochukulia mi Pirate tofauti na wenzangu wanavyoichukulia. Pirate ni timu kubwa, wanatakiwa uiheshimu, mistake ndogo inakuwa ni goli kwao. Lakini nashukuru tumeenda half time, kocha ametueleza nini tufanye na tumefanya vizuri kipindi cha pili, japokuwa bahati haikuwa yetu, tumepoteza mchezo.
Labda mimi kwa level ambayo nimeiona kwamba umeonyesha uwezo mzuri na hata unaona alipotolewa captain, kocha alikupa nafasi ya wewe kuwa captain. Labda unazungumziaje hiyo pia?
Kwangu mimi nahisi kwamba ni changamoto. Unajua unapokuja ugenini na unakuwa ni captain, kwa una jukumu la kuongoza watu ambao umewakuta. Sasa na changamoto moja, kuwaongoza watu. Unajua unapoongoza watu haitegemei kwamba watakubali unavyowaongoza. Lakini nahisi toka ametoka captain, nahisi aliingia kijana mwingine, nahisi mchezo ulibadilika. Wewe mwenyewe uliona mchezo ulibadilika, lakini tu tumepoteza nafasi nyingi. Nahisi tumepoteza nafasi zaidi ya 10.
Mara mbili mara tatu ilionekana kama una hasira ukizozana na wenzako, ilikuwa ni nini labda?
Hapana, unajua South Africa hawapendi kupambana. Sasa bila kuwekea ukali mechi inakuwa yani nyote mnaonekana mfanyi kazi. Lazima waonyeshe kwamba ukali na wewe umetoka mbali umekuja kufanya kazi hapo. Kwa hiyo ukisema unachukulia tu masiaka tumefungwa basi, inatakiwa ionyeshe kwamba tumefungwa. Juu watu waonyeshe kwamba je, watu wamecheza vipi? Lakini ukisema tu unakaa kimya, huwezi kufanya kazi ugenini.
Kama nahodha wa Baroka FC sasa, baada ya mechi nini kinafuatia?
Sisi mechi kwetu imeshaisha. Tunaangalia tuna mechi ya Jumatano na Free State. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufikiria hii mechi kutoka kwa tumepoteza game na tumefungwa na timu kubwa, Pirate ni timu kubwa, lakini kwetu haiwezi kutupa wasiwasi. Tuna focus mechi ya Jumatano.
Itakuwa nyumbani au?
Tutakuwa hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo unaamini kwa jinsi ya mabadiliko yaliyofanyika mnaweza mkafanya vizuri?
Kwa jinsi tulivyocheza kipindi cha pili, na imani kama tutacheza ya Free State hivi tunafanya vizuri.
Asante sana.
Asante.
Yep, kama ulivyomsikia huyo ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania akiwa anacheza timu yake ya Baroka FC hapa katika mji wa Polokwane nchini Afrika Kusini. Mechi imeisha, wamepoteza 2-1, lakini ni kati ya wachezaji waliocheza vizuri kabisa, na matarajio ya Banda kama alivyokuambia, mechi inayofuatia ni dhidi ya Free State itakayokuwa Jumatano hapa hapa kwenye mji wa Polokwane, na matarajio yao ni kufanya vizuri. Tunaendelea kuwa hapa Global TV Online tukiendelea kumfuatilia Banda pamoja na kazi yake anayofanya, lakini pia maisha yake baada ya kufunga ndoa. Sasa si tena yule Banda uliyekuwa unamjua, anajulikana kwa jina la Mr. Abdi Banda akiwa na mkewe Zabibu Kiba ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza naye tena. Sale Ali Jembe kutoka Polokwane nchini Afrika Kusini. Labda Masud, tuambie mechi umeionaje?
Mechi maona fresh bwana, sajua tumekuja kumwangalia ndugu yetu ajitahidi. Sema ndio vile sajua mpira bwana, wameshindwa leo, wamefungwa 2-1. Sema siku nyingine watajitahidi, mpira utaendelea poa tu.
Labda mechi umeionaje na ulimuona Banda amecheza vipi?
Banda anajitahidi, kaisaidia timu yake, sema ndio vile wachezaji zake wengine tu. Unajua mpira bwana, matokeo matatu. Kudraw, kufungwa na kushinda. Kwa leo wamefungwa. Sema na tutakuja kuangalia siku nyingine wanaweza akashinda poa.
Na labda kwa sababu unaijua ligi ya Afrika Kusini, na unaonaje kuna nafasi ya Watanzania wengine kuja kucheza?
Kuna nafasi kujitahidi tu kuonyesha moyo na kama kujitahidi unakuja kucheza. Si unajua bwana.
Kwa mwenendo wa Banda anavyocheza, anaweza kawa na nafasi ya kuwashawishi au kuzishawishi timu nyingine kuona kwamba Tanzania kuna vipaji na watu wanaweza wakaja kucheza huku.
Banda anajitahidi, anaonyesha uwezo. Kwa hiyo ile kama kuna ndugu zetu wengine wako mtaani pia waweza kuonyesha kipaji, waje kuonyeshe kipaji chao ili jina letu pia la nchi yetu likue, mpira uongezeke.
Na labda mwisho sasa waambie Watanzania nini ambacho unakiona huku kwenye ligi ya Afrika Kusini, nyumbani kule sisi tunakosa.
Inabidi tuji vifaa, uwanja, mashabiki ndio pia kama hivyo. Kwa hiyo tukijitahidi kwenye mashabiki na kwenye viongozi pia mpira unaweza kujitahidi.
Mashabiki nini labda?
Mashabiki wamejitokeza nao uwanjani kuja kuangalia ndugu zetu kwa support, na wao wapate munkali wa kucheza mpira ili mpira uendelee uwe mzuri.
Lakini mazingira huku ni mazuri ya viwanjani, labda ndio maana watu wanakuja kwa wingi.
Sasa unajua nyumbani kwetu napo viwanja hivi na hivi, kwa hiyo tukijitahidi viwanja vikawa vizuri na hata mashabiki watakuja uwanjani kuangalia mpira.
Nashukuru sana Mansuri.
Tuko pamoja.
Nikutakia maisha mema kwa sababu wewe umeshakuwa mtu hapa kwa muda mrefu kidogo. Asante sana.
Asante, asante sana.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.